Asante. Wenzake ZELENSKY wanapiga hela, yeye ZELENSKY anabaki anateseka kwa sababu ukiangalia kifupi ni kwamba kama tulivyowaambia mwaka jana ya kwamba vita vina wenyewe, na mbali na kwamba vita vina wenyewe, lakini pia vita vina faida kubwa sana. Wenzake ZELENSKY wanapiga hela, lakini yeye ZELENSKY anabaki ana mbwela mbwela, anateseka. ZELENSKY anateseka sana kwa sababu labda huenda pengine hajui kwa nini ameshawishiwa kiasi hicho kuingia vitani, lakini ukiangalia ni wazi kwamba wenzake ZELENSKY wanapiga hela, yeye ZELENSKY basi anabaki ana mbwela mbwela, kwa sababu tukiangalia malengo ya vita, Marekani kumsaidia ZELENSKY sio kwamba anaipenda sana Ukraine, na Umoja wa Ulaya pia kumsaidia ZELENSKY sio kwamba wanaipenda sana Ukraine. Na hawa Umoja wa Ulaya walikuwa na uwezo pia wa kukataa, wa kuto kujihusisha katika vita, isipokuwa ni kwa sababu tu Umoja wa Ulaya hata wao pia hawa wote ni vibaraka ama ni makoloni ya Marekani. Zipo kambi za kijeshi barani Ulaya. Muuzaji mkubwa wa silaha barani Ulaya ni Marekani, lakini pia kwa asilimia kubwa soko la Ulaya lote lile basi limetawaliwa na Marekani. Lakini pia vile vile Marekani ndo mfadhili mkubwa wa umoja wa kujihami wa NATO, ndiye ndo mfadhili mkubwa, na Marekani ndo mfadhili mkubwa wa mashirika makubwa yote duniani, iwe ni FAO, iwe ni WHO, yeye ndo mfadhili mkubwa. Na Marekani ndo mfadhili mkubwa wa Umoja wa Ulaya, European Union ni Marekani. Na Marekani yeye ndo mfadhili mkubwa pia wa Benki ya Dunia, yeye ndo mfadhili mkubwa huko. Na Marekani yeye ndo mfadhili mkubwa wa shirika la pesa ama la fedha duniani, nazungumzia International Monetary Funds, IMF. Marekani yeye ndo mfadhili mkubwa huko. Kwa hiyo wazungu wote kwa ujumla wao wote hawa, ulinzi na usalama wao kwa asilimia kubwa wanategemea Marekani kupitia CIA na baadhi ya agencies mbalimbali za Marekani. Sasa ukiangalia ni kwamba Marekani anapendaga sana, kuna kinachomsaidia kama alivyonikumbusha ndugu yangu ni relations, kwamba uhusiano wa Marekani na Umoja wa Ulaya na baadhi ya mataifa ndo unamsaidia Marekani kufanya migogoro yake yeye kuwa ni migogoro ya marafiki zake pia. Ndio maana unaona Umoja wa Ulaya walikuja wakaingizwa katika mgogoro ambao hawahusu, kwa sababu ukizingatia na ukiangalia kiundani zaidi utagundua ya kwamba Ukraine sio sehemu ya Umoja wa Ulaya. Ukraine sio mwanachama wa Umoja wa Ulaya, ila kwa sababu Ukraine imekuwa ikifadhiliwa, imekuwa ikisaidiwa kwa miaka mingi na Marekani, basi Umoja wa Ulaya umejiingiza humo ndani, kwa sababu Marekani amewadanganya wazungu ya kwamba Ukraine ikishindwa vita ni Umoja wa Ulaya umeshindwa vita. Ukraine ikishindwa vita, Umoja wa Ulaya uko hatarini. Ukraine ina maana ni kwamba mgogoro wa Ukraine ni mgogoro wa Umoja wa Ulaya kwa ujumla wote. Lakini cha kushangaza ni wazi mpaka sasa, mbali na kwamba ZELENSKY aliomba kujiunga na Umoja wa Ulaya, aliomba kujiunga na NATO tangu mwaka 2008. Kipindi hicho aliyekuwa mkurugenzi mwenyekiti wa Umoja wa Ulaya alikuwa ni binani, alikuwa ni Bi Angela Merkel, alimgomea. Lakini mpaka sasa hivi tangu mwaka 2008, tunazungumzia miaka zaidi ya ngapi? Ya 16 kama sikosei, 15 iliyopita. Mpaka sasa hivi unavyoona Ukraine hajawahi kuruhusiwa kuingizwa kwenye Umoja wa Ulaya na bado hajapewa wanachama wa umoja wa kujihami, umoja wa NATO wa mwaka, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1949 mahususi kwa ajili ya kulinda maslahi ya watu wa magharibi duniani kote. Kwa hiyo ni wazi kwamba ZELENSKY yeye anateseka, anapiga ukunga, anahangaika, anaomba misaada, lakini wenzake yeye wanapiga hela. Sasa taarifa zinasema kwamba makampuni makubwa ya mafuta Marekani yameingiza pesa nyingi sana kupitia mgogoro wa Ukraine. Makampuni makubwa ya mafuta ya Marekani yamepiga hela nyingi sana kupitia mgogoro huo unaoendelea huko nchini Ukraine. Na tulikumbusha wazi kwamba vita vina malengo mengi, na malengo hayo Marekani aliyojiwekea mojawapo ni kupunguza idadi ya watu duniani, lakini pia vile vile ni kudhoofisha kasi ama kudhoofisha uwezo wa jeshi la Urusi. Lakini pia vile vile lengo kubwa pia vile vile ilikuwa ni kudhoofisha uchumi wa Urusi. Lengo kubwa vile vile ilikuwa ni basi ni kusambaza magonjwa vile vile. Lengo kubwa vile vile basi ni yeye kujinufaisha kupitia vita, kwa sababu yeye ndio muuzaji mkubwa wa silaha duniani, kwa maana kwamba hata Umoja wa Ulaya, hata silaha nyingi ambazo zinaenda nchini Ukraine ni silaha ambazo zimekuwa zikifanyaje, zikitoka nchini Marekani. Sasa taarifa zinasema kwamba makampuni tuliwaambia vita vina faida kubwa kwa Marekani. Kama mtakumbuka, vita vina faida kubwa sana, lakini siku moja nikawaambia hata kama vita viwe na faida kubwa kiasi gani, lakini hasara huende ikawa ni kubwa zaidi kuliko faida. Sasa makampuni makubwa ya gesi nchini Marekani yamepiga ukwasi mwingi sana, yamepiga faida nyingi sana. Makampuni hayo pamoja na yale machache ya Umoja wa Ulaya wamepiga hela nyingi mno. Ndio maana kumbe ule mpango wa Marekani na Sweden na Ujerumani wa kulipua bomba la gesi la Urusi Disemba, lengo kubwa lilikuwa ni kuyanyanyua makampuni makubwa ya mafuta ya Marekani, ambapo hata hayo makampuni pia yananunua mafuta Urusi na kuuza bei ghali mno. Yaani makampuni ya Marekani na makampuni ya Umoja wa Ulaya wananunua mafuta Urusi kwa bei nafuu kabisa na kuyauza mafuta hayo kwa bei ya juu barani Ulaya na duniani kote. Ndicho kinachofanyika. Hata India mwenyewe ananunua mafuta Urusi kwa bei nafuu. Hata ukiangalia nani huyu nani Mchina ananunua mafuta Urusi kwa bei nafuu. Hata ukiangalia mataifa yote makubwa, hata Irani na mafuta Urusi kwa bei nafuu, japo anayo. Hata Saudi Arabia ananunua mafuta Urusi kwa bei nafuu na kuyauza kwa bei ya juu zaidi. Mwisho wa siku ni kwamba makampuni ya mafuta yanakuwa yanapiga hela. Umeona, ndio maana mpango wa Marekani pia ambao waliupanga tangu mwaka 2021 mwezi wa 12, miaka miwili mitatu iliyopita kama sio minne, ni kwamba walipanga kulipua bomba la gesi la Urusi. Umeona, lengo kubwa ili ni wao wapige hela kupitia mafuta, si umeelewa? Na ndio mpango mkubwa. Hata mpango wa Marekani pia vile vile kumwekea vikwazo Urusi kwenye mafuta, kwenye gesi, vikwazo zaidi ya 2000. Lengo kubwa ni kwamba ili wao wapate nafasi ya kuuza gesi Ulaya. Japo gesi ya Marekani sio gesi safi, mafuta ya Marekani sio mafuta safi. Kwa walipanga hivyo ili wao wapige hela. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa vita vina faida kubwa. Marekani anapiga hela, lakini huku upande wa Ukraine yeye Ukraine anakuwa anabaki basi ana mbwela ambwela. Na lengo kubwa lilikuwa kuyanyenyua makampuni makubwa ya mafuta ya Marekani, ambapo hata hayo makampuni pia yamekuwa yakinunua gesi na mafuta Urusi kwa bei nafuu na kuuza kwa bei ghali, kwa bei ya juu nchini Marekani na barani Ulaya na duniani kote kwa ujumla. Ndio maana Marekani ni mwepesi wa kutengeneza mazingira magumu ili yeye apige hela, huku watu wa Ulaya wakiingizwa mkenge kama nilivyoambia mwaka 2022. Makampuni yaliyopiga hela kipindi hiki cha vita vya Ukraine, kuna kampuni ya mafuta inaitwa Exxon Mobil iko nchini Marekani. Ni moja ya kampuni kubwa sana mafuta iko nchini Marekani. Kwa mwaka 2022 pekee wameingiza bilioni 56 dolari za Kimarekani, na hiyo ni faida pekee. Marekani wanapiga hela kupitia vita, huku Zelensky yeye anapiga ukunga na akibaki ana mbwela mbwela. Kuna makampuni mengine ya mafuta yanayofahamika kama Chevron. Kwa mwaka 2022 wamepiga hela mbaya mbovu. Alafu wanakuja huku wanatoa milioni 100 wanakuambia tumekuja kufadhili demokrasia. Chevron wameingiza faida ya bilioni 36 dolari za Kimarekani. Alafu wanawataka nyie muwe mnahangaika na mambo ya ushoga ushoga. Watakuja huku watatoa vipesa pesa vyao, lakini wajanja kazi yao kubwa wa Marekani ni kutengeneza mazingira magumu ili wao wapige wanufaike. Kuna kampuni nyingine kubwa dunia inaitwa Shell, inahisi wengi mnaifahamu.
Ni kampuni ya mafuta kubwa sana duniani ya Shell ambayo ilianzishwa kwake miaka 115 iliyopita. Kampuni ya Shell ilianzishwa miaka 115 iliyopita. Wana make bingo, wanapiga hela mpaka sasa hivi. Hawa na wao wameingiza bilioni 39.9 dola za Kimarekani. Ndio maana hawa watu walilipua bomba la gesi la Urusi na kuanzisha vita wakiwa na malengo yao ili kuyanufaisha makampuni yao. Lakini wakati huo huo pia ifahamike, sio tu wao wameingiza hela, hata Urusi mwenyewe pia amepiga bingo, ameingiza pesa nyingi sana kupitia ugomvi huu wa Urusi na Ukraine. Na kampuni pia kubwa ambayo ni kongwe ya BP, na wao pia wamepiga faida bilioni 27.7 dolari za Kimarekani. Na huyo ndo Marekani ambao wengi mmekuwa basi mkimsifu, na huku Zelensky akihangaika akimbwela mbwela. Kwa hiyo vita vina faida kubwa sana, lakini pia vita vile vile vina hasara kubwa sana. Asanteni sana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina M.